Hata katika tuhuma na lawama, gavana wa Nairobi Evans Kidero hakuipoteza hadhi yake. Mamia ya wafuasi walimsindikiza kwenye safari yake ya kuhojiwa katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Katika msururu wa watuhumiwa ambao wamekuwa wakihojiwa katika Integrity Center, ni Evans Kidero pekee ndiye aliyelakiwa kwa heshima kuu, kwani tofauti na wengine akiwemo gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ambao wamekuwa wakidhalilishwa, ujio wake Kidero katika jumba hili ulitawaliwa na heshima na hadhi. Nje ya jumba la Integrity kwa zaidi ya saa 8 alizohojiwa Kidero, wafuasi wake walivumilia miale ya jua na walinda usalama, labda kwa kuhofia kuwepo vurugu, wakiwa tisti tayari kulikabili tukio lolote. Kidero anaandamwa na tuhuma zilizopungua tatu, kuu zaidi akiwa madai ya kulipia huduma za wakili alipokuwa mkurugenzi mkuu katika kiwanda cha sukari cha Mumias kwa kima cha shilingi milioni 280.
280 million is a substantial sum. If it moves, it will leave a big hole where it is. And so far, I don't think they've been able to get that hole.
Kadhalika anatuhumiwa kwa kunyakua kipande cha ardhi karibu na barabara ya kuelekea Ikulu.
They asked me about State House Road land and what I know about it, and the current land.
Aidha, yapo maswali kuhusu utaratibu alioutumia katika kutia saini makubaliano baina yake na kampuni moja ya Uchina kwa kusudi la kutoa huduma za usafiri wa umma jijini Nairobi. Baada ya kuhojiwa na kuyakana yote, Kidero aliondoka jinsi alivyowasili, kwani wafuasi wake walikuwepo kumlaki na kumsindikiza kwa mbwembwe huku wakiimba nyimbo za kumsifu. Shadrack Miti, QTV.